Safi sana. Sasa Harmonize amekwama wapi tangu atuaidie kwamba kuna albamu inakuja? Tumekaa sana kama mashabiki, shida inaweza kuwa iko wapi?
Harmonize tumeona kionjo chake tokea juzi. Tuliweza kuona kionjo chake cha ngoma moja tu. Mara nyingi album Ya kuna kionjo kingine pia tumekiona hivi juzi ameachia cha ngoma ambayo haijajulikana jina lake, lakini aliweza kukiachia na tunaitegemea bado tumeisubiri.
Ile ya Lala. Ngoma mpya?
Ngoma mpya ambayo itatoka kwa msanii Harmonize. Yeah.
Inaitwaje hiyo?
Ngoma hiyo haijatolewa jina kwa sababu ni kionjo tu ameweza kutoa.
Iko wapi? TikTok?
Iko TikTok, YouTube, lakini hatujaweza kujua jina ya hiyo ngoma ndio.
Wimbo ya wimbo.
Kwa sababu bado haijaachia, ni kionjo tu.
Kuna challenge wapo watu wamefanya?
Kuna challenge watu wamefanya, tunaweza tukaitafuta.
Huyu ni Faustin shabiki wa Harmonize. Anasema Harmonize hajakosea kutuwaidia kwamba album inakuja, lakini Faustin anamfuatilia kwa mbali sana. Kuna kionjo Harmonize ametoa. Nataka tuambie ni kionjo gani, kwa maana mimi sijapata hiyo kionjo. Umepata?
Kionjo hicho tunawatafutia hapa tuweze kuwaonesha. Harmonize anaiandaa album na hakuna siku msanii ameweza kutudanganya kusema kwamba atatoa album akose kutoa, lazima huwa wahakikisha, ndio.
Kuna itatoka.
So tuzidi kumsubiri Harmonize tuone kwamba kionjo hicho kitaweza kutimia, album iweze kutoka. Yeah.
Wimbo iko wapi? Mashabiki wanataka kuona muziki. Ngoma ni mpya? Ngoma mpya hii?
Ngoma mpya ambayo inaandaliwa na Harmonize bado haijatoka. Ya, haijaweza kutoka, lakini tunaisubiria mpaka sasa. Na tunaitegemea kuwa huenda labda inaweza ikawa katika album atakayoitoa.
Unamuona wapi Harmonize baada ya kutoa hiyo album?
Itakuwa ni kazi nzuri sana kwa sababu mpaka sasa amenyamaza, amechukua muda kidogo, ameweza kunyamaza, lakini tunaamini kuwa atakuja kiwa kama Harmonize. Vile vile tulivyozoea.
Hataki kuangusha mashabiki.
Hawezi tuangusha kabisa.
Na kwa nini Harmonize huwa mara nyingi anatoa ngoma za Kiingereza sio Kiswahili?
Kwa sababu wanaamini kuwa Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini ni kutoka nchini Tanzania tu. Yeah. So acha tuone kama itaweza kutokea tuweze kuona kazi yake nzuri. Yeah.
Unahisi Harmonize yeye ndio msanii anayejua kuongea Kiswahili Kizungu kushinda wengine?
Kiingereza ni lugha ambayo tunaielewa kuwa ni lugha ambayo huwa wanatumia wanapotaka kutrend, wanapotaka kupata show za nje, wanapotaka kupata kolabo na wasanii kutoka nchi mbalimbali, haswa zile nchi ambazo zinajulikana sana sana kwa kuongea Kiingereza, ndo huwa inawasaidia wasanii wengi kuweza kupanda juu kimuziki. Ila Kiswahili atakapoimba Kiswahili, tunaamini kuwa Kiswahili atakapopata show kolabo ni pale pale tu bado Tanzania au Kenya, katika nchi zile ambazo zinaongea Kiswahili.
Kwa hivyo wewe unaamini kwamba Harmonize akiendeleza Kiingereza anaweza fika mbali sana?
Anafika mbali sana kwa sababu Kiingereza ni international language. Yeah. Tunaifahamu hilo. Kwa hilo tuamini kwamba anapoimba Kiingereza ndo anapojulikana kwa wasanii tofauti tofauti na wao kuweza kutamani kuweza kufanya kazi naye. Ndio.
Sawa. Kwa Harmonize sasa unampatia kwa Harmonize ukikutana na yeye unaweza mshauri nini kwa hii kazi ambazo anazofanya kwa wakati huu?
Azidi kujitahidi, kazi zinakuja zikiwa nyingi. Kuna kionjo pia hapa ametoa.
Nilijiona nina fisi ndani gerezani rakamu.
Kumbe makusudi wewe na unafurahia, nilikupenda sizuki, ila sina budi.
Harmonize.
Harmonize huyu, hii ni ngoma ambayo anaiandaa pia, tunaziona zikija zikiwa nyingi. Tunatamani kuwa huenda labda zinaweza zikawa ziko katika album ambayo anatuandalia siku zijazo. Acha tuweze kuwa na subira, tuweze kumsubiria, yeah.
Sawa, kwa hivyo Harmonize ana uwezo kushinda wasanii wa Tanzania.
Harmonize ukitoka kwa Diamond, Harmonize ndio msanii anayefuata. Hakuna msanii ambaye tunamtegemea tena zaidi ya Harmonize. Toka Diamond Platnumz, anayefuata ni Harmonize, ni Rayvanny, anayefuata ni kule
Harmonize, Rayvanny, King Music, Alikiba.
Alikiba yule, alafu msanii anayefuata hapo ni Marioo, ndio. Alafu sasa ndo turudi kwa wale wasanii wadogo ambao ni wakina Zuchu. Zuchu sio msanii mkubwa sana, yule msanii bado mdogo, ila sasa amekuja kuwa juu kwa sababu amejulikana kisa Diamond Platnumz kamchukua kama mwanamke wake, ndo kimefanya watu wakamjua sana, lakini sio kwamba yeye ni msanii mkubwa, ndio.